Nzuri tu bana, habari yako bana?
Salama. Kwa majina ni kama
Mimi naitwa Kijonjoo.
Kijonjoo, mzee wa Mwanza.
Ya Mwanza.
Sawa sawa.
Yes.
Umekuja kuiangalia timu yako leo, ulikuwa na matumaini makubwa ya kushinda goli moja?
Ndio, nilikuwa na matumaini ya kushinda goli moja au zaidi. Ya, sema ndio hivyo, mpira kama unavyojua una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna draw na kuna kufungwa. Kwa hiyo tumeshinda leo, tumepata pointi tatu, tunafurahi. Lakini mpira mgumu.
Game ilikuwa ni ngumu sana.
Game imekuwa ngumu.
Mashabiki wa Simba before walikuwa wanaona ni mechi ambayo Simba anaenda kumaliza hasira kumfumua IF goli nyingi.
Unajua mpira una mambo mengi sasa. Lazima mi natoa message kwa viongozi waangalie ugumu unatokea wapi. Sababu wachezaji ni wale wale ndio tuliofunga Mtibwa goli tatu, goli ngapi zile, sawa eh? Na ndio tumewini katika kimataifa nini, lakini game inakuwa ngumu. Sasa mimi nafikiri kuna kitu, na unajua tena miogo ni mizizi mwanangu, au sio? Lazima leo.
Labda kwa vile amekosekana Chama pale.
Sio sababu, wachezaji wote wazuri tu, lakini sasa mimi nakwambia miogo ni mizizi.
Ukiwa na maana kwamba
Sasa si unaona game ngumu? Game ngumu, alafu si unawajua washikaji, au sio? Ndio hivyo. Unajua hizi timu kuna wengine wanacheza na mechi za wengine, hawachezi mechi zao tu. Wako huko lakini wanacheza na mechi za wengine. Wanatafuta ubingwa kwa njia zote zile. Yani unaona kabisa game ngumu. Yani soka inakuwa ngumu katikati pale. Watu si unajua tunatembeza mpira lakini hamna.
unataka kuniambia mpinzani amechezesha.
Yani wao kawaida yao. Yani hiyo kawaida.
Kesho anacheza na Kagera Sugar pale Mwanza.
Wao kwao game inakuwa nyepesi tu. Wewe si utaona inakuwa nyepesi tu. Kwa hiyo lazima viongozi waangalie. Hakuna taifa ambalo halina utamaduni. Au utamaduni pia uwepo, yes.
Warudi kwenye utamaduni. Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana. Mwanza moja hii.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.